Mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na Big Azam bwana. Vipi kaka, kwema?
Kama kawa, mambo ni aje?
Freshi?
Bomba kabisa.
Zuka.
Uhakika, uhakika.
Leo uhakika wa matokeo, uhakika wa nini leo?
Uhakika mwingi sana, uhakika matokeo mwingi sana. Tumepambana sana kama ulivyoona asubuhi walijitahidi kutakuleta mvua, lakini tumepambana nayo, tumefanikiwa. Kwa hiyo leo tumekuja kuchukua pointi zetu tatu, ndio pointi ya msingi hiyo.
Kumbe ni mvua, kumbe ilikuwa na mipango kumbe.
Ah, ndio itikadi zao. Sasa sisi tunajua ndio michezo yao, ndio michezo yao, ndio michezo yao, lakini tunajua njia za kutokea.
Mchezo ya
Kwa hiyo washabiki wa Azam waambie tu waje kwa wingi chap kwa haraka waje kuchukua pointi zao tatu hapo.
sawa sawa.
Haya.
Kuja kuangalia mchezo wa mwisho ambao umecheza wewe na Simba ni kwamba mlitoka suluhu kwa matokeo ya 2-2. Mchezo huu wa leo huu unafikiri ni mchezo wa design gani? Unaweza mkatoboa na mnyama mkali huyu ambaye ukija kuangalia kimataifa anaburuza mkia kule. Unafikiri unaweza mkatoboa
Ah, pointi ya msingi ni kwamba mechi ya kwanza, mechi ile ambayo ilipita hapo Taifa, tulianza kuwaweka sisi. Ila tu baadaye tukaja kufanya mambo fulani ambayo hayakuwa sawa, tukacheza tukapiga blanda, wakaja wakachomoa na wakapata goli la pili. Ila leo mimi ninachokijua na ndio uhakika kwamba tunatangulia kuweka na tukiweka baba Jeni bye bye. Tunamwagikana kabisa.
leo?
Yaani tukishaweka tu maana shughuli ndio inaishia hapo. Haya.
Lakini ukiangalia mnyama juzi katoka kushinda mechi yake na Mbeya City goli za kutosha. Unafikiri leo
Ah, unacheza na timu ambayo iko Mbeya City afu ikiwa pungufu. Sisi tumemfunga Mbeya City wakati yuko amekamilika. Umeelewa? Wewe umemfunga Mbeya City akiwa pungufu. Sisi tumemfunga Mbeya City akiwa amekamilika. Ah, unasemaje sasa?
utofauti wake
Kama kipimo na Mbeya City maana sisi tumemfunga akiwa yuko full squad. Wao wamemfunga wakati yuko pungufu. Kwa hiyo tofauti yake unauona huo, maana sisi tumeipata full squad na tumewakafua. Na sio tumewakafua tu kwao polini, Mbeya huko, kwenye mashamba ya mpunga huko.
huko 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 huko
Sasa itakuwa wao ambao wamecheza naye hapo nani hapo? Meja Samuel. Kwa hiyo
na uwanja wao wenyewe
na uko wakiamua kutaka kufanya kama kipimo kia Mbeya City, maana mtindo ndio huo. Ila kama watatafuta vipimo vingine tuje kupambana uwanjani hapo. Bahati nzuri Zidane Sereri mzima wa afya, haugui kitu chochote.
buruza
Kwa hiyo tusubirie tu, swala la muda.
aliwaburuzaga.
Asa unakumbuka?
Nakumbuka
Waliondoka wanalia wanapiga makelele hivyo kwa sababu Zidane Sereri.
Zidane nani huyu?
Ndio hivyo. Kwa hiyo yupo leo, yupo.
Yeye mnayo Zidane, lakini mwenzenu kule kuna washambuliaji wa kutosha, kuna Soa akina nani? Washambuliaji wa kutosha, ufiko wa washambuliaji walikuwa nao.
Kwa washambuliaji wa kutosha waliokuwa nao wao, waache ndio kubaki na washambuliaji wa kutosha, lakini sisi ndio tunawatajia watu wa kutosha. Ndio maana nikakutajia Zidane yupo. Maana Jibril Sillah ameondoka lakini Zidane yupo. Sawa sawa. Kwa hiyo tukutane hapo kwenye tukutane Lupaso. Tukutane Lupaso.
Hii ni mechi yake ya kwanza ya dabi Ibenge. Kwa uwezo wake ulivyoangalia na skills zake unafikiri anaweza akatoboa leo?
Ibenge kocha mkubwa sana. Ibenge ni kocha mkubwa sana kiasi kwamba hauwezi kuja kumpima kwenye vipimo vidogo vidogo na vipesi kama hivi.
Hiki kipimo kidogo?
Ibenge hiki. Sasa Ibenge amechukua mpaka kombe la, amechukua kombe la nani, kombe la lile nini, kombe la mataifa Afrika lile la Chani, itakuwa kwenye mechi hii. Alafu anakuja kushindana, yani Ibenge anakuja kushindana akili na Matola. Wewe unaonaje huu mzani, unasemaje hapo? Ah, tukuwekee wewe Ibenge na Matola. Wewe unaondoka na nani?
Si Ibenge?
Sasa unasema nini? Kwa hiyo mizani midogo midogo kama hii Ibenge huwezi kumtajia kwamba mtihani mikubwa. Hivi vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo mwisho tunatoboa na maisha yanaendelea.
Hapo unazungumzia Simba yenyewe, sio Matola.
Mimi namzungumzia Matola, kwani Simba kocha wao nani?
Matola.
Sio umeelewa? Japo mpaka sasa hivi wenyewe wanasema kocha hawana. Maana yule kocha aliyopita wanasema alikuwa meneja, na sisi tunavyojua meneja wanafanya kazi baa. Na huyu mwingine sasa hivi nani wanasema maana sasa hivi wanamuita caretaker. Bado kocha wanasema hawana. Kwa hiyo sisi tukutana hivi na tutapambana hivyo kama ambao wanakuja.
Kocha wanaye Matola.
Kocha wanaye Matola. Sasa ndio hivyo, kama ni kocha wao ndo Matola, ndio hivyo mzani wa Matola na Ibenge ukiangalia wepesi unauona ulipo.
Matola ambaye sasa hivi akikabidhiwa tu timu tu lazima afanye makubwa.
Anafanya makubwa na kina nani? Sasa tunafanya makubwa na kina Mbeya City. Timu wanacheza wachezaji 9 kiwanjani. Wewe unaingiza Wahindi wanafunga magoli mnajisifia. Timu wachezaji wako 9.
Ule uwezo wa mchezaji ule.
Tukutane mwanangu hapo Lupaso hapo, tukutane Lupaso mwanangu, tukutane Lupaso.
Kwanza kiwango cha Jabiri kwa unakionaje? Maana siku zile tukiangalia aliingia na majeruhi lakini akashinda goli.
Ah, ni kumbe aliingia afu anaumwa. Ah, michezo ambayo sisi kwetu haipo hiyo. Kama aliingia anaumwa, Muhindi hajawahi kuwa mchezaji. Huko kuna mchezaji Muhindi mmoja kumuona duniani mchezaji mkubwa.
Mimi najuaga tu watu wa cricket.
Wale wanacheza masongi, wanacheza umeona cricket ndio michezo ya Wahindi, sio wachezaji. Poa mwanangu. Ni kwamba mechi ya kwanza, mechi ile ambayo ilipita hapo Taifa, tulianza kuwaweka sisi. Ila tu baadaye tukaja kufanya mambo fulani ambayo hayakuwa sawa, tukacheza tukapiga blanda, wakaja wakachomoa na wakapata goli la pili. Ila leo mimi ninachokijua na ndio uhakika kwamba tunatangulia kuweka na tukiweka baba Jeni bye bye. Tunamwagikana kabisa.
Leo.
Yaani tukishaweka tu maana shughuli ndio inaishia hapo. Haya.
Lakini ukiangalia mnyama juzi katoka kushinda mechi yake na Mbeya City goli za kutosha. Unafikiri leo
Ah, unacheza na timu ambayo iko Mbeya City afu ikiwa pungufu. Sisi tumemfunga Mbeya City wakati yuko amekamilika.
Umeelewa? Wao wamemfunga Mbeya City akiwa pungufu. Sisi tumemfunga Mbeya City akiwa amekamilika. Ah, unasemaje Yesu?
Utofauti wake.
Kama kipimo na Mbeya City maana sisi tumemfunga akiwa yuko full squad. Wao wamemfunga kati ya kupungufu. Kwa hiyo tofauti yake unauona huo, maana sisi tumeipata full squad na tumewakafua. Na sio tumewakafua tu kwao polini, Mbeya huko. Kwenye mashamba ya mpunga huko.
Huko huko. Huko huko.
Sasa itakuwa wao ambao wamecheza naye hapo nani hapo? Meja Samuel. Kwa hiyo
Na uwanja wao wenyewe.
na uko wakiamua kutaka kufanya kama kipimo kwa Mbeya City, maana mtindo ndio huo. Ila kama watatafuta vipimo vingine tuje kupambana uwanjani hapo. Bahati nzuri Zidane Sereri mzima wa afya, haugui kitu chochote.
Buruza.
Kwa hiyo tusubirie tu, swala la muda.
Aliwaburuzaga.
Sasa unakumbuka? Waliondoka wanalia wanapiga makelele hivyo kwa sababu Zidane Sereri.
Zidane nani huyu?
Ndio hivyo. Kwa hiyo yupo leo, yupo.
Yeye mnayo Zidane, lakini mwenzenu kule kuna washambuliaji wa kutosha, kuna Soa akina nani. Washambuliaji wa kutosha, ufiko wa washambuliaji walikuwa nao.
Kwa washambuliaji wa kutosha waliokuwa nao wao, waache ndio kubaki na washambuliaji wa kutosha, lakini sisi ndio tunawatajia watu wa kutosha. Ndio maana nikakutajia Zidane yupo. Maana Jibril Sillah ameondoka, lakini Zidane yupo. Sawa sawa. Kwa hiyo tukutane hapo kwenye tukutane Lupaso. Tukutane Lupaso.
Hii ni mechi yake ya kwanza ya dabi Ibenge. Kwa uwezo wake ulivyoangalia na skills zake, unafikiri anaweza akatoboa leo?
Ibenge kocha mkubwa sana. Ibenge ni kocha mkubwa sana kiasi kwamba hauwezi kuja kumpima kwenye vipimo vidogo vidogo na vipesi kama hivi.
Hiki kipimo kidogo?
Ibenge hiki. Sasa Ibenge amechukua mpaka kombe la, amechukua kombe la nani? Kombe la lile nini? Kombe la mataifa Afrika lile la Chani itakuwa kwenye mechi hii. Alafu anakuja kushindana, yaani Ibenge anakuja kushindana akili na Matola. Wewe unaonaje huu mzani, unasemaje hapo? Ah, tukuwekee wewe Ibenge na Matola. Wewe unaondoka na nani?
Si Ibenge?
Sasa unasema nini? Kwa hiyo mizani midogo midogo kama hii Ibenge huwezi kumtaja kwamba mtihani mikubwa. Hivi vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo mwisho tunatoboa na maisha yanaendelea.
Hapo unazungumzia Simba yenyewe, sio Matola.
Mimi namzungumzia Matola, kwani Simba kocha wao nani?
Matola.
Sio umeelewa? Ndio japo mpaka sasa hivi wenyewe wanasema kocha hawana. Maana yule kocha aliyopita wanasema alikuwa meneja, na sisi tunavyojua meneja wanafanya kazi baa. Na huyu mwingine sasa hivi nani wanasema maana sasa hivi wanamuita caretaker. Bado kocha wanasema hawana. Kwa hiyo sisi tukutana hivi na tutapambana hivyo kama ambao wanakuja.
Kocha wanaye Matola.
Kocha wanaye Matola. Sasa ndio hivyo, kama ni kocha wao ndo Matola, ndio hivyo mzani wa Matola na Ibenge ukiangalia wepesi unauona ulipo.
Matola ambaye sasa hivi akikabidhiwa tu timu tu lazima afanye makubwa.
Anafanya makubwa na kina nani? Sasa tunafanya makubwa na kina Mbeya City. Timu wanacheza wachezaji 9 kiwanjani. Wewe unaingiza Wahindi wanafunga magoli mnajisifia. Timu wachezaji wako 9.
Ule uwezo wa mchezaji ule.
Tukutane mwanangu hapo Lupaso hapo, tukutane Lupaso mwanangu, tukutane Lupaso.
Kwanza kiwango cha Jabiri kwa unakionaje? Maana siku zile tukiangalia aliingia na majeruhi lakini akashinda goli.
Ah, ni kumbe aliingia afu anaumwa. Ah, michezo ambayo sisi kwetu haipo hiyo. Kama aliingia anaumwa, Muhindi hajawahi kuwa mchezaji. Kuna mchezaji Muhindi mmoja kumuona duniani mchezaji mkubwa.
Mimi najuaga tu watu wa cricket.
Wale wanacheza masongi, wanacheza umeona cricket ndio michezo ya Wahindi, sio wachezaji. Poa mwanangu.